Okay, namalizia sasa ni kusema Joseph Kabila alichanger constitution yenye alikutaka. Mwenye alimpiganisha vita ni nani? Kwa nini akuache ile katiba yenye alikutaka ya nchi? Alipenda afanye yake juu iendane sawa na politiki yenye namuleta mpouvoir. Hii batu batie mkichwa. Batie mkichwa. Haya, constitution yenyewe anatuletea article 4 inasema nini? Inakubali kumultiplier ma province. Leo tuko mu 26 province. Na ile article iko pale. Ni kusema ma province itaenda hata mu 32. Ile déjà ni kudiviser ba Congolais mu sens yote. Senye batakiaka kutuatakia, hatutakuwa na kitu, hatutakuwa kitu kimoja. Bon, article 217. Est-ce que utajiuliza ni ba Congolais ndio be balikuwa naikala kufanya katiba ya nchi yao ili tukubali kuachia? Sa vile Zambie iliataki kukotea muliro, si tubaachie, sababu constitution yetu inasema vile tungibaachia kotea Moba, eh? Pourquoi tuko na politique ya kupenda kuchanger carte géographique ya Congo? Na ile espace yenye constitution inasema ke tunapasha kubachia, est-ce que tuko na espace vide yenye hakuna batu? Siko ba Congolais, kuko na ba chef coutumier, eh? Est-ce que mumu unaona je, est-ce que ni ba Congolais kabisa balikala bafanye ile constitution? Si hatuna na constitution, tuko na acte de vente. Lazima tuipasule ile acte de vente, tukuwe na constitution ya kwetu, tusiangalie présence physique ya mtu, eh? Kagame anafanya miaka ngapi? Sassou Nguesso depuis 1979 mpaka leo iko pouvoir. Katikati hapa alimwachia nini? Alimwachia Pascal, kisha akarudia tena ku pouvoir sa vile Kabila alitaka kurudia hapa. Wakongomani tuko je hivi? Ni nini tuko na machuki, tribalisme iko je? Wakati nchi yetu iko mu danger, mais tungali tunaweka maconflits yetu mukubaguana. Tuko na akili gani? Kwa sababu tuko mabantu bien ni je? Kumbe race yetu iko race ya ovyo sana. Kwa nini tunashindwa kutumikisha akili? Mwamue kama chuki inaharibu akili ya mtu. Tuache kuchukiana. Huyu Mesie anapigana kweli. Angalia vile rébellion iliendaka wakati wa nini wa Fidel. Rébellion ilienda wakati wa Fidel. Lakini muta yake leo anapiganisha vita. Mtu mwenye ana na armée mais anafanya nguvu, rébellion inashinda ku avancer. Unaona? Jamani, tusipobadili katiba ya nchi hii, règne ya Felix Tshisekedi tenda muviki. Tubadili katiba ya nchi, tukubali, tuappuyer kwa nguvu, kwa manifestation, kwa kila hali, ili ikubalike. Bale ba opposant ni vipofu. Wewe unaona, uniambi kwanza, pendant 18 ans tuko na ba opposant mais habaone vile infiltration ko nengi, habaone vile Kongo yetu iko napiga magoti mbele ya Rwanda. Balikuwa wapi? Bale ni ba opposant ou bien ni vipofu? Eh? Mwache vile kama ba opposant balikatala Kabila asichange katiba ya nchi, sio kwamba akushangeaka ye njo mwenye anaanza le 2 février et le 18 février 2006 tukapata constitution, afu 2011 akaigusa tena ye mwenye alileta, ye mwenye alikuwa na vote ma article mais aliona ke hayakamilika mu 2011 akaimodifier. Sasa UDPS yenye ilikatalaka depuis 2006 njo mwenye anapasha kwa kuirespecter leo, wakati bobe yenyewe balishinda kuiheshimia. Sa constitution ilikuya mu 2006 haikuwaka na 26 province. Sasa balikuwa kuimodifier njo ikaleta 26 province. Unaona? Kwa hiyo Wakongomani tujue, tusiposapoti habari ya kubadili katiba, sisi Wakongomani kwanza tutakuwa ni wajinga, tutakuwa vipofu, tutakuwa watu wenyewe hawajielewi. Sie na magumu, magumu na sie, sie na bala, bala na sie, sababu hatujielewi, hatujue tunatoka wapi na hatujue tunaenda wapi. Asante. Na kama walikuja kukataa ya kusema asipime kugusa tena, sababu gani? Yeye ndio Alituletea constitution yetu tuko nayo leo, malgré kulikuwa badéputés banini vya vile. Kisha tena yule ule tena akaiona na maerere akaa kuimodifier, alitafuta tena yeye aimodifie tena ma 2015 vya vile 2015 2016 akawa na ile idée tena ya kuitoucher banani baopposants wanasema no, usitouche. Haina kusema bakumwachiaka, alimwachia atouche mu 2011. Sasa anatafuta tena aitouche tena, ndio banasema no. Sasa kama yeye tu mwenyewe alituletea hayo, aliitouche mara ya kwanza, mara ya pili wakakataa, tumwache na huyu aitouche mara ya kwanza, ndio tutakuwa waadilifu. Mara ya pili akasubutu, tunasimama na tunakataa, sasa vile tulifanya kwa Joseph Kabila. C'est ça. Merci sana kwa wale wanaonifuatilia kwa saa hizi. Asante.
Maeneo ya Ngendo, maeneo ya Mubere, maeneo ya Rugeje, Luvungi, Runingu, etc. Pati patata. Amukumbuki kama aliwaua. Alors, munashindwa na Mese Buyoya. Buyoya alifikiri, alikuwa philosophe, alikamata nyumba za Wanyarwanda zote na parcelle akapiga saisie na akawafukuza katika nchi ya Burundi. Akasema tubakie Watusi wa Burundi na Wahutu wa Burundi wa Mbote. Hii mbegu kutoka Kongo si mbegu bwana. Tunaona kama inashinda hata Amerika. Wote wakongola Amerika, ile mbegu ya Misri wamewatupa Kinshasa bwana. Alors, hii si mbegu ya kupanda katika zingine kabila bwana, paske hazipendi kuishi na wenzao. Kabila ilishinda Mfuliru, Mubembe, Murega, ataishi na ingine kabila gani? Wanyindu, Wabembe, Wafuliru, hizo ni kabila tatu Mungu alipatia utukufu. Tujiunge, watoto wote wanayebaki nyuma kule Mafizi, wamoja wakabulikane nyi bote Kamanyola na kuchanjwa upya, mwache kugusa kitu ya mtu, kisha tuangalie mwenzetu mwenye kujidai. Kama uliingia Uvira au kuingia kwa nguvu yako we Kagame, we uliingia kwa siasa ya Chivira. Chivira mabomu alileta Android na madrone aliyoleta akibomoa nyuma, siasa ndio ilikuingiza. Alo na siasa ndio na bangi likutosha, bali kuponyesha. Tulikuwa tunabazunguka bwana. Mlikuwa mshakuwa mateka. Hamungi lipata siasa ya kuwarusha Luvungi. Tayari tulikuwa tushakuwa nyuma yenu bwana. Pale mngiliangamia, mkumbuke Muyange na Kiguru. Trobatayo zilisha, trobatayo. Murago mirago tulicheza kabumbu saa 3, simuliona Birocha. Sisi wazalendo ni waraia bwana. Sisi ni waraia, tunachunga nchi yetu, tunachunga udongo wa babu zetu, tunachunga maza ya babu, tunachunga même ndege katika anga letu. Alors, na tutaijenga Kongo, ila huyu Mumisri hana tena ruhusa ya kuuza udongo wala parcelle katika nchi ya Kongo. Wageni wanaokaa katika nchi za mbali, wageni wote mwenye kujisikia kama ataishi katika nchi ya Kongo, karibu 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 karibu. Hatuna ubaguzi wa rangi wala kabila, ila ule Mumisri tunampinga bwana, si wazalendo tunampinga bwana. Sasa wa diplomasi muikale chini, diplomasi ikuwe, muache diplomasi ya risasi. Diplomasi ya risasi inabomoa nchi, inabomoa ardhi. Diplomasi, kila nchi kuna diplomasi yake. Kwa nini hamwezi kuikala? Kwa nini hatuwezi kuikala? Na itenga bunga atakuwa bwana. Diplomasi ni nzuri. Mais ile kusema kama sasa sisi wenye nchi, les citoyens du même pays, les bourgeoisiens, soyez debout. Bourgeoisie, c'est-à-dire citoyen qui est debout. C'est nous, Bazalendo, et soyez debout. Alors, et nous sommes forts, forts avec l'arbre de vie, c'est que Dieu, il m'a donné sur notre pays. Alors, nous ferons la guerre avec le courage de Dieu, avec le présence de Dieu. Alors, Et quand vous tirez encore une balle, nous irons au Rwanda directement. Quand vous